Tuombe. Mungu wetu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, ninaliinua jina lako. Asante Yesu Kristo, uliye rafiki wa kweli na wa karibu. Ninakualika mahali hapa na kukukaribisha tena. Tumia kinywa changu kama upendavyo kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Esta Emmanuel Masanja. Namshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo tena amenipa kibali. Kuna ujumbe ambao Bwana Yesu ametaka leo niufikishe. Leo nitazungumzia ujumbe alionipa Bwana Yesu unaohusiana na makufuru ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa mwaka 2020. Ilikuwa ni usiku, nilikuwa nimelala. Lakini ghafla nikahisi uwepo wa Bwana katika usingizi mzito. Baada ya hapo, ule uwepo ulinifanya niamke. Nilipoamka nikakaa, niliona chumba kilikuwa kimejaa utukufu wa Mungu na mwanga mkali sana. Lakini nikagundua kwamba Yesu anataka kuzungumza na mimi kwa sababu najua namna anavyokuja. Nilivyokaa ghafla nikamuona Bwana Yesu amesimama mbele yangu. Akaniambia, Esther, nataka nikupe ujumbe wa kanisa. Kwa sababu watu wengi wamenikufuru. Watu wengi wako kanisani wananikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyoni mwao wamenikataa kabisa. Akaniambia, ujumbe wa leo nataka uwafikishie watu wangu kwa sababu wameniasi mimi. Wanaonekana kwamba wako hai lakini wamekufa. Siku hiyo Bwana Yesu alitumia mistari mingi sana. Na mstari wa kwanza alinipa ni kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 24 hadi wa 29. Anazungumza kwa habari ya kwamba wanadamu wameumbwa kwa ukamilifu, lakini wamejifanyia maumbuzi mengi. Na kupitia kuumbua mambo mengi wamemkosea Mungu, wameingilia mpaka uumbaji wa Mungu. Akaniambia, je, hukusoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 16? Na huu mstari unazungumzia, naomba nisome. Nitasoma Biblia. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, basi kwa sababu una vuguvugu wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana Yesu akanielewesha sana juu ya huu mstari, akasema ya kwamba kanisa la leo wameniasi mimi. Hawako moto na wala hawako baridi. Watu hawa hawajulikani. Wako kanisani, kwa mtazamo utawaona wako kanisani na wanafanya mambo mengi ya kanisa na kulitaja jina langu, lakini kiukweli ni kwamba wameniasi kabisa. Mara Yesu alipokuwa anasema na mimi, alinichukua katika roho, akanichukua mpaka kwa mpendwa wangu mmoja, kwa mpendwa ambaye nilikuwa namfahamu. Akaniambia hivi, hebu mtazame huyu. Yesu akanionyesha maisha halisi ambayo yule mtu anayapitia. Nikaona mbingu zimefunguka mpaka mbingu ya tatu.
Yule mtu nikawa namuona anapanda na kushuka duniani. Nikamuuliza Bwana Yesu maana yake nini? Akaniambia ya kwamba mtu anapokuwa ameshika sheria zangu, maana yake yule mtu ni wa juu na wala sio wa chini. Kwa hiyo alikuwa anapanda, kwa maana hiyo inamaanisha kwamba alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, alikuwa anayaonja matukufu ya Mungu na huku anaishi duniani. Lakini baada ya hapo nikaona akanitoa pale, akanichukua, akanipeleka kwenye ulimwengu mwingine ambao nilivyoona ilikuwa ni nchi za watu weupe. Sababu niliona ni watu weupe. Nikaona lango kubwa limefunguka, lakini hilo lango limesambaa dunia nzima. Hilo lango lilikuwa limesambaa dunia nzima. Mara nikamuona yule niliyemuona mara ya kwanza alikuwa anapanda juu mpaka mbingu ya tatu, lakini anaishi huku duniani. Nikamuona anakwenda kwenye lile lango, na alipotoka kule alitoka na watu watatu niliowaona kwa siku ile. Wa kwanza nilimuona alikuwa ni mwanamke, alikuwa na nywele ndefu sana. Na huyo sikuelewa kazi yake ni nini kwa wakati ule, wakati anatoka naye kule. Nikamwona mtu mwingine ametoka naye, naye alikuwa ni mwanamke. Yule mtu alitoka na watu watatu kama nilivyoona. Baada ya hapo Yesu akanirudisha. Akaniambia ya kwamba Esther, umeona machukizo haya sasa wanavyofanya watu wangu. Huyu mtu kama unavyomjua analitia jina langu, na wakati mwingine anaomba vizuri, lakini kiukweli ni kwamba ameniasi mimi. Tazama. Akanichukua akanipeleka mpaka nyumbani kwake. Nilimkuta yule mtu alikuwa amelala usingizi mnono kabisa. Lakini cha kushangaza, niliona wale aliotoka nao, mmoja alikuwa amesimama kwenye kichwa chake na amegusa kichwa. Na nilipotazama niligundua kwamba yule mtu alikuwa amesukia nywele bandia. Akaniambia huyu ni yule anayesimamia hizi nywele bandia. Kazi yake ni kutia tamaa au kushikilia mtu usitamani kuacha, na inakutia kiu kubwa sana. Baada ya pale nikamwona mtu mwingine alikuwa ameshika kwenye miguu na mikono, kwenye kucha. Nilivyotazama nikagundua kwamba yule mtu alikuwa ameweka kucha bandia. Kiukweli ni kwamba sikuwa najua kama alikuwa na kucha bandia. Akaniambia ya kwamba huyu naye anasimamia kucha bandia. Baada ya pale yule mtu nikatazama kwenye meza, nikaona na penyewe kulikuwa amesimama kiumbe mwingine. Yule naye alikuwa ameshikilia mafuta. Yale mafuta, Bwana Yesu akaniambia kwamba haya mafuta yanabadilisha ngozi. Baada ya pale Bwana Yesu akanirudisha eneo nililokuwepo. Akaniambia, umeona machukizo kama haya? Akaniambia ya kwamba kanisa limeniasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu ananielezea hizi habari na vyote nilivyoviona kuhusu nywele bandia, kucha bandia, naweza nikatumia lugha hii ngozi bandia, nilinyamaza sana. Lakini moyoni mwangu nilikuwa na maswali. Najiuliza kwamba mbona kuna watu wengine nawaona wanasimama, wanahubiri, wakati mwingine wanafanya mambo ya Mungu. Wakati mwingine nashuhudia wapo watumishi wa Mungu wanawake wanapiga vita sana kwa habari ya haya mambo na hawaamini kuwa hii ni dhambi itawapeleka jehanamu. Kabla Yesu sijamjibu, akaniambia hivi, anzia kwanza kanisani kwako uwaeleze watu.
Kabla sijauliza swali, kwa sababu hiki kitu huwa napata ugumu sana kuwaeleza wanawake kwa habari hizi, kwa habari ya mapambo. Wakati mwingine unaweza ukatengeneza uadui. Kabla Yesu sijamuuliza swali, akaniambia najua unachokiwaza. Akanipa Ezekieli sura ya 8 na mstari wa 14 mpaka wa 16. Tasoma kitabu cha Ezekieli sura ya 8 na mstari wa 14. Biblia inasema, ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, uyaonayo haya utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hema la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwako watu kama 25 walio wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aliponipa huu mstari akaniambia ya kwamba hili ndio kanisa la leo. Hata wana wa Israeli walionekana ni watakatifu na wamejenga mahekalu makubwa kwa ajili ya kuniabudu mimi na kufikiri kwamba wanamwabudu Mungu. Kumbe ndani ya hekalu kuna machukizo makubwa. Na baada ya pale aliponionyesha huo mstari akaniambia kwamba waambie watu wangu na uanzie kanisani kwenu. Aliponiambia hivyo, moyoni kwa kweli nilisikia uchungu. Kwa kuwa huwa mara nyingi huwa sipendi kuzungumzia vitu ambavyo watu wengi wanavipenda. Lakini kwa sababu Yesu amenituma ilibidi nifanye hivyo, na wiki lile lile nilisimama kanisani nikawaelezea. Baada ya pale Yesu akaniletea wanawake wengi wanaosimama kwenye madhabahu, lakini na wachungaji wengi wanaosimama kwenye madhabahu wanaume. Yesu akanipitisha kwenye mioyo yao, nikaona wengi hii hawaioni kama ni dhambi makanisani. Tena wanajaribu kusisitiza na kutafuta mistari ya kujaribu kuutetea uovu huu ndani ya kanisa. Lakini kiuhalisia ni kwamba sio kanisa linaloenda mbinguni, ni kanisa linaloenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, Esther, usinyamaze, unatakiwa useme. Nikamuuliza swali, Yesu, ni mimi peke yangu ninayeonekana ni mwanamke ninayefunika kichwa, sijipambi sawa sawa na dunia ilivyo? Akaniambia hivi, ninajua. Akanipa kitabu cha Ezekieli sura ya 3 na mstari wa 7. Biblia inasema, akasema hivi, hili ndio kanisa la sasa. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema, bali nyumba ya Israeli hawakusikilizi, hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi, naam nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi.
Hapa Mungu Yesu alitaka nizungumze na watumishi wa Mungu pamoja na kanisa kwa ujumla. Kanisa limepotoka. Kanisa wamegeuka, wamemwasi Mungu sawa sawa na sheria za Mungu zilizoandikwa kwenye Biblia. Biblia inazungumza kwa habari ya kujipamba. Watu wajipambe kwa namna gani? Lakini ile Ezekieli sura ya 8 na ile mistari niliyosoma, Yesu pia akanizungumzia, hakuishia kwa habari ya wanawake tu. Kuna sehemu nyingine inasema watu 25 walikuwa wamegeukia mashariki wanaliabudu jua. Akanielewesha, akaniambia ya kwamba haina maana ya kwamba wameliabudu jua. Watu wengi leo hawaniabudu mimi katika roho na kweli, isipokuwa wanaabudu mazingira yanayowazunguka. Watu wengine wanaabudu labda biashara zao. Watu wengine wanaabudu mizunguko ya maisha yao kiuhalisia, na wamemwasi Mungu. Baada ya pale nikaletewa watu namna wanavyovaa kwa sasa, namna ya mavazi. Nikaletewa mwanamke aliyekuwa amevaa nguo za heshima, alikuwa amefunika kichwa, lakini amevaa nguo za heshima tu, na alikuwa amependeza sana. Na baada ya pale nikaletewa mwanaume alikuwa amevaa vizuri, amevaa suruali vizuri na amenyoa vizuri, alikuwa amependeza sana. Baada ya pale Yesu akaniambia, tazama nikuonyeshe kusudio la dunia ilitakiwa kuwaje na watu niliowaumba mimi wanatakiwa kuwaje. Yesu alinichukua, alinirudisha kwenye bustani ya Edeni. Kabisa niliona ni bustani ya Edeni, kwa sababu hayakuwa ni mazingira ninayoyaona leo, yalikuwa ni mazingira tofauti, ni vitu ambavyo vilikuwa havijaharibika. Kila kitu kilikuwa ni asili. Kama ni mti ulikuwa ni asili, sijui nielezeje hapa. Ilikuwa ni eneo lenye kupendeza sana. Nilimuona Adamu, nikamuona na Hawa. Kweli kabisa wale watu nilipowatazama, niliwaona ni watu waliokuwa wanazungukwa na utukufu wa Mungu. Niliwaona Adamu na Hawa kabla hawajaasi, kabla hawajatenda dhambi. Nikamwona Adamu alivyokuwa amezungukwa na utukufu wa Mungu. Ukimtazama alikuwa anaonekana ni mtu mwenye uwezo wa kiasili. Yaani ukimtazama hivi hata kuelezea anashindwa. Walikuwa ni watu wazuri, nyuso zao walikuwa ni wazuri. Walikuwa wenye uwepo wa Mungu na walikuwa na uchaji ndani yao ukiwatazama. Na mwanamke vile walikuwa kweli, walikuwa ni watu wanaopendeza sana, na kila walichokuwa wanakitaka walikipata kwa majira yake na kwa wakati sahihi. Hakukuwa na ziki kwa wakati ule. Kulikuwa ukiwaza nataka kitu hiki, tayari umekwisha kukipata. Baada ya hapo nikaonyeshwa tena dunia iliyoanguka. Ndipo nikagundua watu wameanza watu wanajaribu kujiumba. Kuna watu wanajiumba. Kwa mfano siku ile niliona kwamba nikaletewa mtu alikuwa ni mwanaume anajaribu kubadilika awe mwanamke, sio asili yake. Ndipo nikaona mwanamke anajaribu kubadilika awe mwanaume kimaumbile kabisa. Lakini hayo yote ni maarifa ya kishetani. Baada ya pale nikaona lile lango lilikuwa linazuka, linaenea dunia nzima, na nilikuwa naona viumbe vinatoka kwa kasi sana kutoka katika lile lango, vinasambaa dunia nzima. Nikaona namna ya kiu, watu wanavyotiwa kiu ya dhambi. Mtu anatiwa kiu ya dhambi, ukishatenda hiyo dhambi haikuachii. Ile roho inaishi ndani yako, inaishi pamoja na wewe, hatua ya kwako ya kwake yule kiumbe. Kila hatua yako anayo, hakuachii, amekung'ang'ania, anakulazimisha kutenda ili uende jehanamu. Baada ya pale nilivyoona machafuko hayo yakiendelea katika hii dunia, kweli kabisa nilijisikia vibaya sana.
Niliumia sana. Nikamwambia Bwana Yesu, tutapataje sasa kupona? Ukweli ni kwamba kanisa ndivyo lilivyo. Tutapataje kupona? Yesu akaniambia hivi, sasa nimekusudia kuifunulia dunia siri ya mimi kuja duniani. Mwanadamu alivyotenda dhambi, niliichukua dhambi yote ya ulimwengu. Mwanadamu alichobakiziwa ni kuchagua tu, kwamba nimchague Yesu au nichague dunia. Akanipa mfano ya kwamba mwanadamu aliumbiwa kuwa na hiari. Ile hiari ndio inayompa kuchagua. Lakini Mungu hafurahii kabisa kifo cha mwenye dhambi. Baada ya pale, Yesu akazidi kunisisitiza ya kwamba ni vyema kanisa lisikie ujumbe kama huu na wawe na uchaguzi kwamba wanachagua nini. Ameweka njia mbili mbele yao, mauti na uzima. Wajue kwamba vitu wanavyovifanya havitokani na Mungu. Mungu anataka tuishi watu wa asili. Yesu akaniambia, visikiliza Esther, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba katika ufalme wa Mungu hakitaingia kitu kinyonge. Kinyonge ni kipi hicho? Nitasoma Biblia. Ufunuo 21 mstari wa 27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikiwa katika kitabu cha uzima wa mwana-kondoo. Ni wale wazishikao sheria za Mungu. Baada ya pale, Bwana Yesu akaniambia hivi, sikiliza Esther, nikupe siri moja ambayo utaliambia kanisa la Afrika. Akaniambia wokovu haukutoka kwa wazungu. Wokovu umetoka Israeli, na ndio taifa teule. Tena niliwaambia watu ya kwamba ya mtini jifunzeni. Israeli ndio makao makuu ya kiroho. Na ndio maana Biblia inazungumza hata kwa habari ya wanawake kujipamba na mambo mengi. Anasema kujipamba kwenu mjipambe kama watakatifu wa dhamani. Lakini anazungumza ya kwamba enyi wanawake mwatii waume zenu kama vile Sara alivyomtii mume wake. Haizungumzii wazungu. Akaniambia ya kwamba utamaduni wa kishetani umetokana na mataifa ya Ulaya. Wameasi, wamemwasi Mungu. Na Waafrika wengi wameishi katika utamaduni wa Kiulaya. Lakini wakati mwingine watu wa Ulaya kila kitu wanakifanya kwa utaratibu. Mfano, akaniletea watu wanaoenda kanisani wamevaa nguo fupi. Ni watakatifu kabisa hao, wamevaa nguo fupi, lakini wanaenda mbele za Mungu. Akaniambia Waafrika na wazungu hamfanani. Akanipa mfano. Wakati mwingine watu wa kule wanavaa nguo fupi, labda wanaenda disco au wanafanya mazoezi. Kwa mfano, mtu anafanya mazoezi hawezi kuzuiliwa kuvaa nguo sawasawa na mazoezi. Lakini watu wangu wamepotea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ni watu tumekuwa watu wa kuiga, lakini tunamkosea Mungu sisi bila kujua. Yesu anasikitika sana katika kanisa la Afrika. Tunatakiwa tujifunze Waisraeli wanavaaje, walikuwa wanavaaje. Na katiba yetu ni Biblia, itufundishe namna ya kuishi. Baada ya pale, Yesu akanifundisha sana kwa habari ya kanisa linavyoangamia.
kupitia mazingira. Akaniambia hivi, nilikuwa nawaza kumuuliza kwamba Bwana Yesu, mimi sielewi. Je, hawa ambao leo wanasimama na kusema hii sio dhambi na ni watumishi wako, wakati mwingine nashuhudia wanatoa pepo na wana upako, kwa maana hiyo wanafungua watu, na wakati hayo mambo Yesu nao niambia ni katazo, na yaona kwao, kama ni mawigi wanavaa mawigi, na kucha wanazo, na lipstiki wanapaka, na wanja wanapaka, itakuwaje? Yesu akanipa kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 mpaka wa 23. Biblia inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ndicho kitakachotokea kwa watu wasiotii sheria za Mungu. Lakini akaniambia ya kwamba je, haikuandikwa ya kwamba injili itahubiriwa hata kama ni kwa hila? Wengi wanahubiri hata kama ni kwa hila. Akaniambia hivi, sikiliza Esther, wapo wengine wanafanya vile, lakini neno langu linaposomwa kuna baadhi ya watu wanapona kupitia hilo neno na wanaokoka. Wao wanasoma Biblia na wanashika sheria zangu na wanasimama. Akaniambia, je, hukujua ya kwamba nilisema yaacheni magugu na ngano zikue pamoja, halafu siku ya mwisho ngano itawekwa pembeni na magugu yatachomwa moto? Nikamwambia Bwana Yesu, nimekuelewa. Akaniambia peleka ujumbe huu. Baada ya pale Bwana Yesu akanionyesha madhara ya kuweka vitu bandia ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu akanichukua akanipeleka kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anamaliza safari yake siku hiyo. Nilimuona alikuwa ni mwanamke wa Kiafrika. Sijui ni mwanamke wa wapi, lakini alikuwa ni mwanamke wa Kiafrika. Nikamuona yule dada alikuwa anakata roho. Mara zile roho nilizoziona zilikuwa zinalinda nywele, zinalinda kucha, zilikuwa zimemzunguka. Nilimuona nikaona kabla hajakata roho, nikaona vile viumbe vilikuwa na roho ambayo siwezi kuelezea. Ni kiumbe asiyekuwa na huruma hata kidogo. Alichukua nywele zake, anadai kwamba huwezi ukaondoka na hizi kwa sababu sio zako. Unapoenda kuzimu au mbinguni, unatakiwa uende na asili yako. Kuzimu lazima uende na asili yako, na jehanamu lazima uende, na mbinguni lazima uende na asili yako. Ndivyo ilivyo kanuni. Mwanadamu ulikuja hapa duniani ukiwa na nywele zako asili wakati unazaliwa, na ukifa lazima urudi kama ulivyo. Nikamuona amevuta nywele. Nilichokuja kuona kwamba yule mtu nywele zile zilikuwa zimeunganishwa na nywele zake, haziwezi kutoka nywele ya bandia peke yake, zilitoka na nywele zake. Akabaki hana nywele, fuvu likabaki kama lilivyo. Niliona fuvu kama lilivyo, halina nywele na wala halina ngozi. Nikaona yule aliyekuwa anasimamia kucha akasema, huwezi kuondoka na kucha zetu. Aling'oa kucha, yule mtu alibaki na maumivu. Nikaona mtu mwingine amesema, hii ngozi sio asili yako. Alimvua ngozi hii, ilivuliwa kama vazi, akaondoka nalo. Nikamwona mtu yule alikuwa na kope za bandia. Alikuja mwenye msimamizi wa kope, aling'oa, na wakati anang'oa hizi kope zilibaki kope Yaani ilibaki nyama tupu. Nilimuona yule mtu alikata roho akiwa hana ngozi, hana kucha, hana nywele, hana kope. Yule mtu alitupwa jehanamu akiwa ni nyama tupu. Kweli nilijisikia uchungu sana. Nilitamani wanawake wengi wangejua hii siri, wangeishi kwa namna ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, Yesu nilimuona alikuwa hafurahii ile hali. Kweli kabisa nilisikia uchungu wa kutoka ndani. Niliumia sana. Baada ya hapo Bwana Yesu akaniambia, Esther, haya umeyasikia, peleka ujumbe kwa kanisa langu. Tena akaniambia, tazama nabisha, niko malangoni. Tazama nabisha, niko malangoni, nakaribia kuchukua kanisa langu. Baada ya pale Bwana Yesu alinipa mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Na kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, ataharibiwa mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Akaniambia ya kwamba unajua ni kwa nini Esther sipendezwi na mwanadamu kuuharibu huu mwili? Kwa sababu ni hekalu lake. Yesu Kristo hakuwa anamaanisha hekalu kuingia kanisani. Hekalu ni wewe mwenyewe mwanadamu. Ulipozaliwa tu ukawa hekalu la Mungu. Na Mungu, Roho wa Mungu anatakiwa aishi ndani yetu. Na kama haishi ndani yetu, na Mungu anakasirishwa. Kwa maana hiyo tunatengeneza ghadhabu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa Bwana Yesu anatamani watu wote tugeukie toba. Na sio toba tu kwa sababu ya kutubu, isipokuwa kutubu na kuacha. Ujumbe huu wa leo sana kabisa unazungumzia kuwa na kiasi. Unazungumzia kuwa na kiasi katika kila eneo. Kumbe kutokuwa na kiasi nayo ni dhambi, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kitendeke kwa kiasi. Bwana Yesu anachotamani, aliniambia ya kwamba hafurahii kifo cha mtu mwenye dhambi, lakini hafurahii watumishi wake kuangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Tunatakiwa tuwe na maarifa ya kujua namna gani tutembee na namna gani tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu unawashauri watu wa Mungu na hasa watu waliookoka, wanaosema nimeokoka, wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana wao. Ngoja nizungumze kitu kimoja. Unapomfanya mtu kuwa bwana wako, maana yake uko chini yake, unatakiwa utii yote anayotaka. Na ndivyo hivyo Bwana Yesu anatamani tuyatii yote anayotaka tuyaishi. Lakini kwa ushauri wangu mimi, watumishi wa Mungu, tunahitaji kubadilika. Hii dunia inapita tu. Dunia niliiona inayumbayumba kama boti linalopigwa na mawimbi makali. Ndivyo ilivyo hii dunia. Kwa hiyo tunapoishi hapa duniani tusifikiri tumefika, tujue ya kwamba sisi ni wapitaji. Baada ya kupita kuna njia mbili, kuna kwenda jehanamu na kwenda mbinguni. Sasa unachagua kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wangu, leo ningependa kuwaongoza sala ya toba. Ikiwa haya maneno umeyasikia na yamekugusa, umekusudia kubadilika, Nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Kwa kuwa neno lako linasema unatusamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe, wala hutauhesabu kabisa uovu wetu. Utauweka mbali nasi kama ilivyo magharibi na mashariki haviwezi kukutana. Ndivyo hivyo Bwana, hatuwezi kukutana na uovu wetu. Asante kwa upendo wako. Na mimi leo nimekuwa mwana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini mtumishi wa Mungu, kama umefuatisha sala hii, umeokoka. Kuanzia sasa unatakiwa kuamini na uache uwe na mabadiliko katika maisha yako, na Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako yote. Ubarikiwe sana. Naitwa Esta Emmanuel Masanja. Mawasiliano yangu, napatikana Dodoma mjini. Mawasiliano yangu 076 30 99 367. Nitarudia 0763099367. Mungu awabariki.